Ni ukweli.
I was exposed to serious damages.
Niliwekwa wazi kwa mambo maharibifu mabaya.
I've grown up healthy, doing well, but I became epileptic.
Nimekuwa nikiwa na afya, kujua kufanya vizuri, lakini nilikuwa na kifafa, nikapoteza uhusiano.
I lost relationships. I take a good lady to the hotel.
Nikapeleka binti mzuri hotelini.
But after we order a meal, we are seated to the table taking and enjoying my money.
Lakini baada ya kuleta kulisha chakula, tumekaa kwa meza zetu na kufurahia pesa yangu,
And I fall down.
nikaanguka chini.
Very handsome,
Jamaa mtanashati, kuvutia, amesoma zaidi, lakini ana kifafa.
very attractive, highly learned, but epileptic. But epileptic.
Na kifafa.
And you are still born again.
Lakini bado umeokoka.
Till you know the truth.
Hadi ujue ukweli,
This thing will still torture you.
itabado itakuchanganya.
It is true, I was cursed.
Ni ukweli, nilaaniwa.
It took the grace of God upon Wibo to stand firm.
Ilichukua neema ya Mungu kwa huyu Wibo kusimama wima.
Otherwise, I could be wifeless today.
Hata hivyo, leo ningekuwa sina mke.
Hii kamera inaniangalia. All my exes, wherever you are,
Wote walioniacha popote mlipo.
please, I repeat it again.
Narudia tena.
Let your ex know.
Wacha aliyekuacha ajue.
When God replaces her, he replaces her with a better person.
Mungu anapomwekea mwingine pale, anaweka mtu aliye mzuri zaidi. Ndio.
Echili chalize mpangalie chinde buterei.
Ingine ilikuwa masufuria tu huko Butere.
Kudukana kubula imbere nyuma ta.
Hata mwingine hana mbele na nyuma.
Dafu anopara alengera muchupa.
Akivaa unafikiri anaangalia kwa chupa.
Bakhalengere bana ishindu shirano.
Wangeangalia jameni mtanashati.
Mana Nyasaye yambesia Wibo.
Mungu akanipa Wibo.
Yambesia shichongo, balage shichongo.
Mpe mtanashati, binti mrembo.
Khali shikofula kwa isaino ta.
Kidosho azeeki hata leo. Kitoto.
When God replaces, look here.
Angalia.
Kama ameamua kwenda, wacha aende.
Dagatie.
Na kama ameenda na mtoto wako na hataki kukupatia access kwa huyo mtoto, atulee mtoto wake, wacha ang'ang'ane na hali yake na mtoto wake. Lea hawa wenye Mungu amekupea.
Ndio.
Wacha kujikondesha ati unajua ulienda na mtoto wangu.
Acha.
The reason ako na yeye anaweza mlea.
Ndio.
Akishindwa alete ntalea.
Ndio. Alete nyumbani. All exes. Wasikie.
Siwezi ng'ang'ana nyuma nikuja ning'ang'ane hapa.
Hapa kuna
Sabire oandeho.
ex.
Mimi nimeomba umekwamilia basi lea.
Ndio. Lea.
Ate nikutumienge shilingi. Basatsa mwikhola murie. Khandi wesi orumanga yo ishilingi norumiranga okundu kuli nende omusatsa.
Unatumia mtu ambaye kuna mume.
Ati olipa rent, okule shakhulia, matibabu nukulinda omusatsa.
Watu unalipa rent. Chakula. Mume wako na mume.
Ikhalakho nomusatsa lere nabachonyia lala omuna khuchonya shokalusinja wakhoere.
Akiwachokesha, si unarudisha pale ambapo anastahili awe.
Shokalusia wakhoere.
Unarudisha.
Kho lera wakhachonya nokhola shi? Nongalusiria. Nditsa khulera.
Nitalea.
Otherwise, you can learn from how I'm raising these ones I have.
La sivyo unaweza jifunza vile nalea wale nilio nao.
Miana chifana obulayi. Chili healthy.
Wanapendeza, wanaenda shule za maana.
Tsiskulu tsia maana. Oyirira omwana wange Ebuchinga Primary, Ebuchinga. Nabashiabo ndabayira mu group of schools. Group of oshingangana nende Patel, efwe khuli mu group of schools. So wacha kujikondesha ati kuna mtu ulizaa na yeye na amekwamilia mtoto. Shashina lekha achonye nakholeshi. For your information, omwana wo Muluya alakhuchonya tsola rea.
Mtoto wa Luya atakuchokesha tu na utarudisha.
Don't underestimate kata nabo munyerere nobo murambi.
Usidharau.
God bless you.
Mungu akubariki.
Let me finish my sermon now.
Wacha nimalize sasa.
Let me finish my sermon.
Wacha nimalize.